Katika hii maisha hatuna vingine, hakuna jambo, hakuna chochote kinaendelea ulimwenguni Bwana hajui. Bwana asifiwe. Hakuna chochote hata wewe unapitia Bwana hajui. Nothing takes God by surprise. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendeleeni na kujiachilia mkononi mwake, tuendeleeni na kumkubalisha yeye aitwe Mungu, tuendeleeni na kuacha yeye ainuliwe na aabudiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale tulikuwa hapa nao siku ya Friday, we discussed the Lord. Bwana asifiwe. Na hakika tukaona ya kwamba sisi tuondoke katika pengo la Bwana. Bwana asifiwe. Because kosa lile kubwa ni ya kwamba tunasimama mahali Bwana hataki kutukuta. Bwana asifiwe. Tunasimama kwa pengo ambalo silo letu. Na tukamuona mtu ambaye anaitwa Uza akijaribu kulishika lile sanduku la agano. Bwana asifiwe. And when he tried to do that, Bwana alikasirika na akafa. Bwana asifiwe. Ukiangalia hilo sanduku lilikuwa linakaa na wao, lilikuwa kwa nyumba ya baba yake all along, na hawakuwa wamekufa. Bwana asifiwe. Lakini alipojaribu tu, na sio kwa madharau, sio kwa kujipiga kifua, sio kwa maringo, he did it out of good faith. Bwana asifiwe. Sababu aliona ile sanduku ni kana kwamba imetingika kidogo, akanyosha mkono kuangalia isianguke. Bwana asifiwe. Taking caution, taking precaution, akidhania ya kwamba ni vema tu anafanya, akidhania ya kwamba hakika yeye innocent, vile unaweza shikilia hata mtoto akienda kuanguka, lakini kumbe ole wake. Hivyo hivyo haikufurahisha Mungu Baba, maana Bwana anataka yeye aitwe Mungu wakati wote. Glory ya Bwana ilikuwa na lile sanduku, ukuu wa Bwana ulikuwa na lile sanduku, na ulikuwa umevunja na umeangusha shetani ama miungu ya wale walikuwa wameichukua. Bwana asifiwe. Haingeweza kustahimili presence yake, na kwa hivyo Bwana alikuwa na lile sanduku, Bwana alitembea nalo, his power was there, his presence was there. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa kujaribu kusaidia nikana kwamba unasaidia Mungu. Bwana asifiwe. Na yeye hakutaka vile, na kwa kukasirika akamuua yule jamaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiatazama ilikuwa kwao, ilikuwa imekaa kwao, lakini at the end of the day he was killed because ya kunyosha mkono mahali hayuko supposed kunyosha mkono. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, ni vema tuelewe na tujue, tuwe careful, tusiwe tukiweka ama tukisimama pengo ambalo hatutakiwi tusimame, kwa vile saa ingine unadhani unafanya innocently na kumbe wewe unakuwa wa kukasirisha Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Tazama, huyu si hata dhambi alikuwa ametenda, si ati ni mabaya alitenda, but alinyosha mkono where his hand was not supposed to be, because huwezi msaidia Mungu Baba. Bwana asifiwe. Huwezi hata ukijaribu. Na shida yetu sisi wa Kristo ni hiyo, sisi hujaribu kumsaidia, sisi hujaribu kuingia kwa pengo, na tunasimama kwa pengo on behalf of God. Haleluya. Mara nyingi huwa ni kana sisi ndio tunamsaidia, mara nyingi huwa ni kana sisi tunaweka effort yetu mahali, lakini yeye ametuambia jukumu yetu ni kuamini tu. Amen. Jukumu yetu ni kutii na kutembea katika sauti ile yeye anatuambia tutende, tuobey na tusimame katika ile pengo Bwana anatutaka tuwe, tusikubali kuenenda beyond. And that's what we were discussing here on Friday. May God help us tukisimama mahali anataka kutupata. Bwana asifiwe. May God help us tukisimama tuondoe ujuzi wetu, kujua kwetu, ama natural reaction. Unajua sometimes hata vitu zingine sisi hufanya because it's a kind of a natural reaction ya mwili. Bwana asifiwe. Vile mtu ameelewa kimwili, vile mtu ameelewa kimafikira. Haleluya. Hiyo ndio ufanye ujipate una act ama unafanya jambo, maana ni normal kwa maisha, ni normal mwanadamu kufanya hivyo. Hivi ndio mwanadamu hufanya, na kwa hivyo vile mwanadamu hufanya ndio sisi hufanya tu, usijipata tukifanya. Bwana asifiwe. Lakini tusisahau ya kwamba kuna mahali Mungu anataka kutupata. Fanya yako, wacha Mungu afanye yake. Amen. Simama pako na wewe Bwana atafanya pake. Because neno imetuambia tuwe tukisema tu mapenzi yako itimie. Amen. Hallelujah. So hata kama unatenda jambo, mwishowe mwambie thy will be done. Mapenzi yako na mapenzi yako peke yake itendeke. Sio vile mimi nataka, sio vile mimi najua, na sio vile nadhania, but mapenzi yako itimie. Oh, hallelujah.
Bwana asifiwe. Siku ya leo nilikuwa nawaguzia tu kidogo what we discussed on Friday, na ni vizuri wana wa Bwana kuelewa ya kwamba kunayo pengo ambalo Bwana anataka kukupata. Bwana asifiwe. Tusiweke fikira, tusiweke kujua, tusiweke kuelewa, tusimame. Bwana amesema nini? Kwisha. Hivyo ndio anataka tusimame. Amen. Na hakika tukisimama tutaweza kusimama like the prophets of old. When you think of it, wale ambaye sisi tumeokoka siku ya leo, wale ambaye sisi ni waokovu siku ya leo, hatuko kama wale walikuwa wa zamani. Sisi tumekombolewa, tumeokolewa with the precious blood, na tukasimamishwa mahali ambapo hata zaidi tukapewa nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Lakini hatujielewi. Tazama wale walikuweko mitume, wanabii wa zamani. That's what I was telling people, we were discussing here on Friday. Wale walikuweko wanabii wa zamani walikuwa wakisimama kabisa, na haikujalisha what walikutana nayo, they stood. Bwana asifiwe. Na Biblia uniambia wakati ambapo Roho alishuka juu yao, when the Holy Spirit came upon them, amen. Tunajipata wakati huo tunaambiwa akafanya hivi, akaenenda hivi, akanena hivi, wakati ambapo Roho alikuja juu yake. Amen. Sisi Yesu akasema ametupatia Roho. The same spirit ambaye alikuwa na wale is the same spirit ambaye yuko juu yako mimi na wewe. Bwana asifiwe. Hamna yule ambaye ameokoka siku ya leo, tusidanganyane, ambaye yeye hakudipiwa kwa maji, ameokoka na akabatizwa. Neno la Bwana linatuambia haya yatampata nyuma. Kwa hivyo wacha kuangalia yule labda anaongea na ndimi peke yake, unasema yeye peke yake ndiye ako na roho. Wale hatukuambiwa walikuwa anaongea na ndimi wa nabii. Amen. Bwana asifiwe. Tiwathioma mathiomaga nabii, lakini walikuwa wanajikuta wanasikia, wanafunzwa kwa maono, wanaenenda na wanatenda. Na wakati kulikuwa kugumu, walikuwa kiact according to vile Baba amewaambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ilifika mahali walikuwa wanaenda mpaka wanakemea wafalme. Wafalme waliwaogopa na walikuwa wakija kuwatafuta ili wawaambie Mungu ananena nini. Haleluya. Siku ya leo sisi ambayo tumeokolewa tuko na yeye huyo huyo Roho ambaye alitembea na wale wanabii wa zamani. Na kwa hivyo siku ya leo sisi hata tungekuwa tukiwa moto zaidi kushinda wale walio wanabii wa zamani, lakini kwa ajili yetu kujua kwingi, kuelewa kwetu kwingi, kureason kwetu kwingi. Haleluya. Flesh imekuwa ya kukataza roho aoperate ndani yetu. Bwana asifiwe. We know too much. Tunaelewa too much. Ninadhani, ninaona aje, ndirona kana ndireciria atĩrĩ, ndunerwo wĩcirie. Unaambiwa utii roho. Vile roho amenena, vile roho amekuonesha, vile roho anakupeleka. Amen. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo tutamwachilia Mungu atende, mambo mengi ndani ya maisha yetu yatabadilika. Because sasa tuko supposed kuwa kuna mambo mengi sana yanatendeka katika kanisa la Mungu. Kuna mambo mengi sana yanatendeka ndani yetu na miongoni mwetu. But because ya kujua kwetu, na tukishajua sana, tuje na ideas, kama nisimame na idea hapa, mwingine achukulie, tutaenda kutenda vile tuliona mwingine anafanya. Na hivyo ndio imekuwa. Hata makanisa style na mambo inafanywa, na kesho nitakopi vile huyu alifanya, tuenende tufanye vile huyu anafanya. Nikidhania hivyo ndivyo kanisa inafaa kuwa, hivyo ndivyo mhubiri anafaa kufanya, hivyo ndivyo kunafanya. Hata nimesikia tukiambiana, let me teach you how to speak in the tongues. Sure. Kuongea na ndimi hakufunzwi. Ũhoro wa roho ndũthomagwo. Bwana asifiwe. Huwezi funza mwingine habari ya roho. Roho ni msaidizi. Roho anaingia ndani yetu, anakuwa wa kutembea na kila mmoja individually. So you cannot copy somebody else. Hata wanabii hakuna ule alienda kama mwingine. Elijah hakutembea kama Elisha. Elisha came with a double portion and Elisha Is different from Elijah. Bwana asifiwe. Hallelujah. So it is time, children of God, tukubali Bwana atembee nasi kama vile alitaka kutoka mwanzo. It is time tubadilike, tusimame kama vile Bwana alitaka. Na ole wetu, because as long as we are not going to stand. Hallelujah. This is not fun days. Sio fun times. Sio nyakati za kuchukulia rahisi vile tunadhania. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inahitajika kuwe na wale watasimama, wale wamejazwa na Roho. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's not the style. I remember, I keep on reminding you people. Mimi nilisikia mhubiri Dias ambaye alikuwa ameanza kanisa na alikufa. He said, na akatupatia message tukiwa wahubiri katika tent, ilikuwa Uhuru Park kubwa sana. Na akaja na message akasema, the Lord is telling me. He was an Goan Dias. Ndiye alikuwa ameanza kanisa. What's the name of that church? Ni Crisco. I think it's the one. Bwana asifiwe. He came and told us Uhuru Park sometime, but it was a big tent of pastors meeting. Now he said, the Lord has told me, na kizungu, Jehova amenituma kwa nyinyi wahubiri. Na ametuambia it's not the style and the pomp, but by the Holy Spirit. But style na pomp ndio tumechukua. Na tunakuwa wakubebwa na fikira hiyo, na wengi tumechukuliwa na hiyo, na ndio unaona wengi tunajazana mahali tunaona hiyo style, and that is the case today. Style, pomp. Does Jehovah show up? No. Kuna kitu tunaona? Hakuna mambo tunaona. Na ndio nilikuwa naambia watu, tazameni. I hear, I wasn't here, mimi sikuwa banana. But I hear with Bishop Margaret Wangari, people used to come all the way na ndege kuja kuona hiyo revival. Tunashinda tukisema revival, revival, let us pray. You don't, you just surrender to the Lord. Tukubali. As simple as that. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Because hizi nyakati hatuna choice. Hizi nyakati hatuna otherwise but to surrender and allow God to be God in our lives. Bwana asifiwe. Timoko tũgũtambũrũkia. Hatutashikilia Mungu. Hatutatengeneza style na fashion. No, that is not God. Hakuna mahali ametuambia ni hivyo, ni Roho. Haleluya. Ni Roho. Na Mungu ameweka huyo msaidizi ndani yetu, tumsikize. Maana kumbuka hizi si nyakati rahisi. Na kwa sababu sio nyakati rahisi, let us look at what God is telling us today. Habari ya nyakati hizi ambazo sisi tuwaishi na bado tuwachukulia rahisi na bado tuwasimama katika lile pengo hatuko supposed kusimama. Haleluya. Mungu hatupati katika lile pengo anataka tupate. Sisi tu admire kile kinafanywa, na angalia kile kinaendelea, na chukulia yale yanafanywa. Saa hii naweza angalia nishindwe ni nini sifanyi kwa hii kanisa, ili kiti hata moja isikose mtu, na huko nje wajae. I look for a style, I look for a plan, but oh, hivyo sivyo Bwana alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Hivyo sivyo Bwana alinena, hivyo sivyo mitume walitembea. This hour Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Sababu anatuambia nini Bwana? Tujue kuna nyakati ambazo sio nzuri na ndizo tunaishi sasa. Tukitazama, hebu tuangalie katika 2 Timothy. We look at 2 Timothy chapter 3. Let us read and see what the word of God is telling us. Nimeanza na kuambia habari ya where God wants us to be. 2 Timothy chapter 3. Tusomea. Let's start from the beginning.
No rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũmenye wega, ũndũ ũyũ ũmenye wega, atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria gũkagĩa mahinda ma ũgwati.
Tondũ andũ nĩmagatuĩka endi, eendi na endi mbia, na egani na egathi, na arumani, andũ mataiguaga aciari ao, na matarĩ ngatho, na matarĩ atheru, ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, andũ matangĩteithũrĩkana na magacambanagia, na arĩa matoĩ kwĩrigĩrĩria, andũ ei, na arĩa matenda maũndũ mega, na arĩa makunyanagĩra andũ arĩa angĩ, na arũgĩrĩri, na eĩkĩrĩri, o na arĩa mendaga gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mendaga Ngai. Nĩo metuaga ta meamũrĩire Ngai, no kũrega nĩmaregaga hinya ũrĩa umaga ũhoro-inĩ ũcio.
Yes. Bwana asifiwe.
Acio nao ũmathemage.
Haleluya. Bwana asifiwe. And you know, kubebwa na kuchukulika na kuingiana na mambo ni rahisi sana. As long as wewe hujasimama, hujakubali Roho akae ndani yako, hujakubali kutembea na Roho, unajiongoza, unafikiria hivi ndio kunatakiwa. Nilikuwa naambia watu hapa Friday, nakumbuka wakati ambapo tulilewa kiroho, tuliamua hata kuja kanisani uje kwanza ukiwa umejitakasisha sana, and especially wewe ambaye unaenda kupatia watu ndomereri, especially wale mnatumiwa na Roho kwa njia kubwa, maana unaweza kuchukulia saa ingine hata unajipata kile unadhania, kile unafikiria ndio utaambia mtu. Bwana asifiwe. Utajipata ukidhania ni roho, lakini ni mambo yako, because you will speak in the spirit, but utapata ule kwamba unatoa maneno kulingana saa ingine na fikira vile inataka. So tulikuwa tunakatazwa na tulikuwa mtu anatoka na huku amejitakasa. Ukisikia ni wewe unataka kutumiwa na roho kwanza unaogopa. Usije ukatoa ndomereri sio ya Mungu. Amen. Na Biblia inakuambia ati umelaaniwa. So tulikuwa tunajitakasa, unakuja ukiwa laina mpaka hakika unajipata. Niliwaambia nilikuwa fanya job mpaka siku nyingine najipata. Imagine wewe ni in charge wa department na unadioma. Ukienda, nilienda kumuitisha msichana mwingine, niliongea na ndimi. Sasa watu, it was a computer room, the computers had just started, so it was just used to be in one room. Hatukuwa na computers all over. Watu wakimaliza kazi zao wanaleta, ndio tunaziweka kwa computer, tunapeleka kwa computer center, ilikuwa industrial area. So here is a situation, mi nampatia mtu instruction, najipata nimeongea na ndimi. Sasa watu wako busy wanaweka information kwa kompyuta hivyo, watu gugu gugu, hata makiambago deka gutiga, because walishindwa nini nimeongea. Nobody knew what it was. Amen. But walishindwa hiyo ni lugha gani nimeongea. Why? It's because tulikuwa tumefundishwa kukaa katika roho 24/7. Sasa mimi niko busy na niko tu hapa kwa ndani ya Yesu na Mungu, okay, na zile vitu nasema, but ule kwenda kumuongelesha nilijipata nimedioma. Amen. Bwana asifiwe. So look, children of God, it is possible hata kama unashinda wapi ama uko wapi kukaa katika alertness ya Holy Spirit. Ni possible. Bwana asifiwe. Kukaa ndani ya Bwana 24/7. Na tunaambiwa siku za mwisho nini? Hebu, na ndio hizo siku tuko sasa. Tunaambiwa nini?
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Aje. Hizi siku ambazo tuko sasa.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Ehe. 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 Bwana asifiwe. Wenye mfano wa nini?
Utauwa.
Wakikana nguvu zake. Haleluya. Bwana asifiwe.
This know also that the last days, perilous days, time shall come. Siku zile tuko sasa, si hivyo ndio kuko siku hizi? Exactly. Sio kama zile zilikuweko, sio vile mimi nikikuwa niliona. Siku hizi ndio kuko the last days. Bwana asifiwe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Kwanza hizo ndio zimeharibu vichwa watu. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. That is exactly what people are today. Hata wale wanajiita waokovu, they are even worse. Kwa sababu sasa ni wokovu. Now what is the difference between you na ule ambaye ajiiti mwokovu? There's no difference. Wewe uko supposed kuwa unaongozwa na Roho, lakini no ondoka gosadi ona tisadi twakinya gate. Bwana asifiwe. Wasiowapenda wakwao, chuki. Unajua kuna watu hata wanaweza kuwa wakisoma kanisani na wengine wasalimianangi na unapita. Haleluya. Bwana amekwambia hata adui yako umpende. Huyu mko naye church moja na hata Mungu huwezi msalimia. You cannot say a word. Ti amekufanya. Ni mangapi wewe umekosea Mungu na amekusamehe? Hello? Nĩmaigana ũrekeirwo nĩ Ngai we. Na nĩguo ũcio mũmenire ndũngĩmũgeithia. Ti nĩagwĩkire nĩekaga nĩmekaga. Holy one. Bigi. Moko nyendo mu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nyakati za mwisho. Saa hii Yesu akikuja utaenda? Ama utamwambia ule alinikasirisha Bwana, na yeye utamuona akienda na Yesu na ubaki hapo. Tora ho umuona umuorotaga ugaga niekire ndimugeithagia. I'm very holy. Oh, haleluya. Maana watu wenyewe kupenda wenyewe wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Never. Mimi alinikosea, kuna siwezi. Haleluya. Oh. Niĩ ndimaragiria niĩ. Iya. No kera nĩ ũrĩa ũtamwaragiria. Na mũthiaga kanitha na mũrathiĩ rũgendo rũmwe. Wasingizaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Siku za mwisho. It is too much now. Hivyo ndivyo kulivyo. Bwana asifiwe. Hizi nyakati. Na Bwana anataka tuwe yeye, tuwe kama yeye. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Bwana. Lovers of pleasure more than lovers of God. Bwana asifiwe. Wenye mfano wa utauwa, having a form of godliness but denying the power thereof. From such turn away. Hallelujah. Having a form of godliness but denying the power thereof. Na hivyo ndio hivyo today iko. Majority all over, kila mahali. Kumekuwa ni kana kwamba watu wamejua zaidi ya Mungu. Na ndio sisi huwa na confidence, hata watu huwa na confidence hata ya kuinukia jambo ambalo huelewi. Bwana asifiwe. Ya kuinukia jambo ambaye hujui. Afadhali hata upige magoti umwambie Baba, undu ndinaumenya ni kuga atia. Baba ndakuoya undeithie na unyonie. Na angĩkorwo tiwe Mwathani rĩ, ndigithũkania naguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na angĩkorwo ti Baba nakuomba nitenganishe na hili jambo kama sio lako. Because wanaambiwa wenye mfano wa utauwa, having a form of godliness. Number 5 inasema nini kwa Kikuyu?
Nĩo metuaga ta meamũrĩire Ngai, no kũrega nĩ maregaga hinya ũrĩa umaga ũhoro-inĩ ũcio.
Acio nao ũmethemage.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Do you know, hivyo ndivyo kulivyo wakati huu. Kwingi kwingi, hata watu wanakutana na wanasema tusome Biblia, wanasema tunene neno hili, lakini habari ya hii uungu, nguvu ya Mungu, hao hiyo wamepinga na hayo hawataki. Haleluya. Kuna mwingine aliniambia ati kuthioma ukiongea na ndimi wanachapwa, wanatupwa nje. What's your out? Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, si nukii, but unajua ni kitu sad. Because kama hili jambo Bwana amesema ndio kutakavyokuwa, mimi ambaye silielewi nilikatae na nimshike huyo mtu nimtupe nje. Hebu niulize, siko katika hili jambo? Si niko hapa? Maana tazama, anaambiwa wenye mfano wa utaua. Kwa hivyo kuna mfano wa uungu huko ndani kuri kwirigithania na ũndũ ũcio wa ũngai, na nĩtũgũikara haha tuge nĩ Ngai na tutengeneze na tupange mambo ya utu. Na hapa ndio niliwaambia Uza alishikilia. Haleluya. Alijaribu kushikilia, na hivyo ndivyo kumekuwa sasa. Tumesimama na tukachukua authority, tukachukua everything we think we know, na tukawa sasa tunasema hivi ndivyo kutakuwa na kanisa itakuwa ikienda hivi. Na karibu, and I'm not ashamed to say, karibu hata serikali ifike mahali sasa tuanze kuambiwa vile kanisa itakuwa ikirani. Bwana asifiwe. Iliona juzi nimetumiwa hapa message nikaonyeshwa ati tumeambiwa tena hii jambo tena. Ndio sasa hivi itabidi tena tuanze kuambiwa tena turudi shule vile walikuwa wameanza the other day. Hallelujah. Bwana asifiwe. So it means what? Mtu mwanadamu ameanza sasa kushikilia Mungu na kuanza kumtengenezea vile ataabudiwa, vile utakaa mbele yake, a form of godliness, lakini wakikana nguvu zake. Mungu atusaidie. Wana wa Bwana, tuko katika nyakati za mwisho. Wacheni kuchukulia hili jambo kama rahisi. It's a serious issue. Kunaenda kukidhooka zaidi. Nyinyi wenyewe mumeenda mkitolewa kwa uungu, mumesema wengine mnarudi sijui wapi kule kwenu kwa zamani. Wana wa Mungu walikuwa wanaambiwa mkienenda kule mtaenda, hiyo miungu ya wao watu msiende kuinamia. Sasa mumeanza kuamsha miungu yenu, wale mlio wa Kristo mumeenda kuinamia. Waisraeli waliambiwa wanaenda kupewa hiyo nchi, na mkifika huko msiende kuinamia hiyo miungu. So yes, makabila walikuwa na miungu yao. Yes, lakini Bwana ni Mungu wa miungu, na huwezi inamia miungu yenu ukatae Mungu wa miungu. Mtakwisha Wakikuyu mkicheza, mtanipenda. Mlikuwa mmeinuliwa, mmepelekwa juu. Kila mtu akitafuta anatafuta Mkikuyu ndiye aweze kusimama, ndiye aweze kuinuliwa, because Kikuyus loved God. Wao ndio walikuwa wameembrace Mungu siku za kwanza. Sasa no, we don't want this God. May God have mercy on us. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. I speak the truth to set people free. Ati wanafanya nini? Wenye mfano wa utaua, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mungu atusaidie wana wa Bwana. Mimi nilikuwa nyakati zile nilikuwa najua watu walikuwa wakiogopa kanisa. Whatever it is, nobody used to bother with it. Hallelujah. Serikali ilikuwa ikipeana area kama hii na inatenga mahali pa kanisa. Eastlands kule tuligrow, kwote kulikuanga kumetengwa portions za kanisa. Sijui kama mnajua hivyo. Hallelujah. They used to give church land. They used to call it God's acre. Amen. They used to call it God. Hata huku mkikata panatengwa pando God's acre. Today nyakati za mwisho, Nao wakifanya nini? Tunaambiwa from such. Nao ujiepushe nao. Lakini tugerie muno ũrĩa tũngĩhota. Tuombe Mungu tu tuweze kuwa mahali Baba anataka kutupata, kwa sababu ni nyakati hakika. Maneno mengi mabaya yanaendelea. Namba 6 tunaambiwa nini? Kwa maana katika hao wamo wale, umesoma hayo Kiswahili ama Kikuyu? Haya.
Amu rĩ, thĩinĩ wao nĩ harĩ andũ arĩa makungagĩrĩra nyũmba ciene, makagucagĩrĩria tũmũndũ mũka tũkĩgu tũrĩa tũtikanĩtie mehia na tũrĩa tũtitikanĩtie mehia na tũgatwarĩrĩrio nĩ merirĩria ma mĩthemba mĩingĩ.
Yes. Tokegu. Ehe. Ehe.
Natuo gũthoma no tũthomaga hingo ciothe, tũtarĩ hingo tũngĩhota kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa Jane na Jambare mehotoreire Musa-rĩ, ũguo noguo andũ acio mehotoraga makararie ũhoro ũrĩa wa ma. Nao nĩ andũ mathũkĩte meciria-inĩ mao, na ha ũhoro wa maũndũ marĩa ma wĩtĩkio-rĩ, nĩ kũregwo, nĩ kũregwo biũ. No rĩrĩ, matingĩkĩra hau makinyĩte, nĩ ũndũ ũrimũ wao nĩ ũkagũka kũrĩ andũ othe, o ta ũrĩa ũrimũ wa andũ acio naguo wagũkire.
Bwana asifiwe. Soma.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Bwana asifiwe. Wakijifunza siku zote ili wasiweze kufika ujuzi wa kweli.
Ila
So wanajifunza, lakini kuingia katika ujuzi wa kweli zero. Zero. Bwana asifiwe. Haleluya. Because neno limetuambia nini? Katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Tamaa inafanya watu watoke katika wema wa Mungu. Tamaa inafanya wengi watolewe kwa Mungu. Tamaa imefanya hata uje ukiamua ukipelekwa everywhere, right, left and center. Mtu anapelekwa huku, watu wanapelekwa huku, watu wanapelekwa right, left and center. Tamaa. Gwakwa kuhana nituthie na guku twende na no atumia na nio mathiaga muno. Wanatoto hata kama nimefundishwa wanaume ukataa kusema zile wanapitia, imekuwa uficho wa nguvu, wanakaa na wanaume wengine wamekora. Na nilikuwa naambiwa na Bwana, they don't speak their hearts out to other men. Wanaume huwa wameficha. Wanawake nao umwaga ndio. Na sasa kumwaga kwao nao huenda wengi ndio huwa wanapotezwa. Na wengi hata ndio uharibu miji yao na boma zao. Ushajua hivyo? Aingĩ nĩo manathukia mĩciĩ yao, gũtiarĩ kũũru mũno, lakini kwa ajili ya kunyang'a haribu haribu haraka haraka juu ya tamaa, niĩ ndĩrenda gwakwa ndiũĩ kĩ gwakwa sijui no twende pande hii. Bwana asifiwe. Wengi wengi wameharibu miji zao, wengi wameharibu nyumba zao, kuchotwa haraka haraka na kwenda badala hata ya kuuliza Baba. Hallelujah. Before you take a step of faith, omba, uliza Mungu. Na kama ukisikia ndani yako utaki, wacha kushinda ukingoja answer. Ukishasikia utaki kufanya kitu, usifanye. Hallelujah. Because ndani yako you can feel it. Hata saa ingine sio lazima uambiwe. Mtu usikia, hiyo kitu sikusikia kama nataka kufanya. Hallelujah. Usijiforce because uko na dhamiri iliyo hai. Roho ndani yako automatically atakuonesha no. Sio lazima hata uambiwe ama usikie ama uone kwa maono. Sometimes utasikia, ai, ndaigua ndaremwo. Kaa. Amen. Tuweni na hekima ya kiroho sometimes. Let us wake up. Amen. For this sort are they that creep in houses and lead captive silly women, laden with sins, lead away with diverse lusts. Kwa hivyo tusiwe na hizo tamaa, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Wakijifunza siku zote, ila Wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Wacheni tuweze kuufikia ujuzi wa kweli. Amen. Mungu afungue macho yetu, the eyes of our understanding, the eyes of our understanding. Mungu aanze kufungua macho yetu, tuanze kuelewa, kufahamu, kuanze kuwa na kuelewa mambo ya kiroho. As tunajifunza, wacheni to grow from one glory to another. Tuanjĩrĩrie gũkuũka, gũtaũka, kũmenya mpaka unajuaga, nimeshajua nikiinua mkono yangu hii kitu haifanyiki. Nishajua nikisema hivi kwangu kunaenda hivi. Amen. Tunaenda tukifunzwa, tunaenda tukikua. Tuacheni kuwa ni kama watu hawajafunzwa, tunaona ni kama tunaenda tukirudi nyuma. Bwana asifiwe. The other day we were told here, today is our day. Be delivered. Chukua. It's a new dawn, a new beginning. Take it na uende nayo bila kucheza. Na ukienda nyumbani kwako unasema ndio, Baba ulinena. Asante Bwana. Ti baba ndakuhoya rĩngĩ. Ũramũhoya nĩ akũheire. Nĩ ndaugire nĩ wohoka. Nĩ ndauga nĩ twatuĩka delivered. Go home and say yes, thank you Lord. Kulikuwa na jambo hili alikuwa nayo na tuliongea naye Monday. Monday akaniambia wacha nikwambie mama, I am feeling something new. Nikamwambia, akaongea akaongea. Nilikuwa nawapita, alikuwa anaongea na wako na baba hapo ameongea, nikamwangalia nikamwambia, what are you saying? Nimefikiria nikaona nikasikia ni kama niko at peace. Nikamwambia you are forgetting the message of Sunday. Hallelujah. What did Sunday message tell you? That you are delivered. That you go free. Akaniambia, oh yes. Sasa nikawacha sasa, akaendelea sasa na wakaendelea na kudiscuss. Akasema look please. Na yeye keti chini na siketi, wacha elewe vile Bwana alisema Sunday. It is a done deal. So kama Roho alisema you will feel relieved. Na unasikia haya kipisi kingine. Hiyo jambo ambayo ilikuwa ni mzigo, ilikuwa ni nzito, it's gone. Wewe umesahau alikudeliver Sunday. Umeona kitu bado unashika hiyo kitu na unakwama nayo. Umeona jambo bado umeogopa. Na he said it on Sunday. If he said it, it is done. Amen. Kama amesema, amesema. Ni ripoti ya nani utaamini? Ya huyo ambaye amekuja na ripoti nyingine ama ya Mungu? Na kama Mungu alisema amekufungua Sunday, kwa nini umeletewa ingine na unaanza kutetemeka? Baba ndakuhoya ũramũhoya na nĩaragwĩkĩire ira Sunday. Na ndio hapa neno linasema nini? Linatuambia nini hilo neno? Ati ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Wacheni tufike katika huo ujuzi wa kweli. Tutonyane inameo. Amen. Jikakamue kabisa uingiane na huo ukweli. Hakuna siku utashindwa tena. Unajuaga haiya. Mungu alifanya, alisema it is done. Mimi nimejishikia na uende nayo. Na usitake kujua kile unaona na macho. Na wakati utaanza kutembea hivyo utakuwa ukijua aha, kumbe Mungu anatembeaga na sisi hivi. Now it is a new thing. Now it's a new dawn. Asubuhi ya leo he came with a dream he saw. I won't talk about the long dream. But he had told us about a fridge yesterday. He'll tell you what happened. He had told about his fridge yesterday. Na tukasema oh, nikamwambia fundi. In the morning, he wakes up and tells me, sasa alafu nikaona. Alafu tena nikapelekwa kwa kinywa, nikaona fridge yake, nikaona kakitu. Kaambia, oh my God. Yaani Mungu ni wa ajabu hivi mpaka shida ya fridge anakuja kutuonesha answer. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni Mungu gani mwingine tunataka? Fridge. No ni ukanya mkari ayo ona niliona sijui amekaita nini nini hata sikungoja mwambie jameni Mungu. Kale wa magegania atia we. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because mimi nilikuwa nimemwambia ask Wendy yule anakuja kutengeneza hiyo ya shop, amuite akulete atakuangalilia. Here he is in the morning with the answer before the fundi comes. Hallelujah. Acha ya friji. Nawe nĩguo arakarire nĩ maũndũ. Twerwo tũgĩe na ũũgĩ. Twambĩrĩria gwĩka atĩa? Tathoma na Gĩthweri hau na Gĩkũyũ hau. 7.
Natuo gũthoma no tũthomaga hingo ciothe, tũtarĩ hingo tũngĩhota kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma.
Hingo ciothe. Ũhoro wa mang'o nĩ tũremirwo gũtonyana naguo. Tumekataa leo katika jina la Yesu Kristo.
Wacha kuwe tuana mwanzo mpya siku ya leo. Sisi hatutakaa katika hiyo mambo ambayo iko, because tumeamua siku za mwisho hivyo ndivyo wako watu. Tusiwe watu wako hivyo. Bwana asifiwe. Wacheni tuingiane na roho kweli. Namba 8 anasema nini? Na kama vile huyo Yambre na Yana walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Si rahisi wana wa Bwana, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. So wana wa Bwana, a time is coming, God atahaibisha hawa watu. Lakini nasi tulio wateule wa Bwana tuko wapi? Tondu ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Hivyo ndivyo kulivyo na rate kubwa, hata na rate ambayo huwezi elewa, it's too much. Haleluya. Kumekuwa too much katika hizi nyakati. Hivyo ndivyo kulivyo. Nasi wateule wa Bwana tuko wapi? Tutasimama wapi? Uko wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesimama vipi? Haleluya. Bwana asifiwe. Maana katika hizi nyakati kuko na ugumu, kuko na mambo ambayo sio mazuri, kuko na mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Because ukiangalia Yesu mwenyewe anatuambia, ama neno linatuambia, ukiangalia kuna mahali Romans 10 nani alisema, sisemi ufungue hapo, ati ule yeyote ambaye atakayeita jina la Bwana ataokolewa. So jukumu yetu ni kuita jina la Bwana. Bwana asifiwe. Jukumu yako wewe ni kumuita Bwana, because that is what the Lord has said. Bwana asifiwe. Haleluya. Jukumu yetu ni kumuita na kumwambia Bwana tuko hapa. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu pia aliketi na mitume. Let us just read Matthew 24. Kidogo tu. I'm trying to run as fast as I can. Matthew 24. Mathayo 24. Mathayo 24. Hebu just read from 3 there. Ama 4. Read from 4.
Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ o na ũrĩkũ, nĩgũkorwo andũ aingĩ nĩmagoka magĩtuaga rĩĩtwa rĩakwa, makiugaga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Kristo, na mahĩtithie andũ aingĩ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Because anasema nyakati za mwisho. Utasoma huko 24 yote ukienda nyumbani. Nyakati za mwisho. Kunaye kudanganywa kwa wengi. Kunaye wengi watakuja wakisema wao ni Kristo. Kunaye wengi watakuja wakijipiga kifua. Today it is too much. Haleluya. Imekuwa too much. Na unajua katika hiyo sarakasi na vituko, huko ndio wote tumeanguka. Na hakuna mtu ufikiria hivi ndio Yesu alisema. Because what? Tunakimbia huko kwa sababu ya vile maybe nimeishi, ama vile mimi naona shida kwangu, ama vile mimi naona ugumu kwangu, si ndio? Kwa hivyo mtu anakimbia huko akidhania huko ndio kuna usaidizi. Amina. Lakini anasema nini? Sisi tuko supposed kuangalia wapi? Juu. Ũteithio witũ umaga kũ? Igũrũ. Mwathani agocwo. No kũrora igũrũ nĩ hinya mũno gwitũ. Because all we think about is kile ninaona, kile nitaguza, because mkono ama kuact kwetu ama mkono wetu vile unafanya ama vile mkono utatenda, hiyo ndio tunaona ni kana kwamba hiyo ndio answer. Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Bwana, wacheni tuogope na tumkatalie hapo kwa Mungu Baba. Haleluya. Bwana asifiwe. Because verses ni nyingi za vile Bwana anatuonesha vile the last days kutakuwa. Haleluya. Lakini sisi nasi wana wa Mungu, jukumu yetu ni nini? Rekei tugie na ugi.
Rekei tumenye Ngai ũyũ ũrĩa arenda. Wacha tujue vile anataka tukae na tutembee na yeye kulingana na vile anataka tuende. Bwana asifiwe. Tusiende kama vile tunaona ama vile tunasikia kukiambiwa ama vile mwingine alienda na akaambiwa. So what? Hata mtu ashinde akijua ameangalia nione mimi vile kumefanywa ama vile nilifanywa imenisaidia na nini? Imenisaidia kweli? Haleluya. Imekusaidia hata ukiambiwa ni ng'ania kana ng'ania alikufanya alikuendea. Does it help you? It doesn't help you. In 121 Psalms, let's read 1 and 2. Let me finish there because you will go and read about the last days pole pole peke yako. Psalms 121:2, what is it telling us?
Ũteithio wakwa-rĩ, umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ.
Soma.
Msaada wangu u katika Bwana.
1 and 2, eh?
Nĩngũtiira maitho ndorereirie irĩma-inĩ, ĩ ũteithio wakwa ũgũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa-rĩ, umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, tusisahau kuinua macho. Ati nitainua macho yangu wapi? Juu. Hallelujah. I lift my eyes to the hills. From where does my help come? Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka wapi? Juu. Kutoka kwa Bwana. Yeye aliyeumba nini? Mbingu na nchi. So wacheni tukue na hekima. Wacheni tuelewe. Because for sure, for sure, shetani yuko mbio atoe as many as possible kutoka kwa uungu. Na to make the matters worse, nimeona there is so much confusion ndani ya watu. Hata wale ambao walikuwa wameokoka zamani, umeona mtu sasa ameanza kuchukuana na yale mambo yanaendelea, yale mnaambiwa, yale mmeletewa, yale mnafidiwa, because watu wameanza kufidiwa na mambo mabaya magumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengi tumenyamaza na tunajua kile kinaendelea. Wengi tumenyamaza na kwetu maboma zetu, nyumba zetu, mĩciĩ itũ nĩguo kũrathiĩ ũmũthĩ ndagĩka ĩno. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wameenda waking'olewa kutoka kwa uungu. Siku za mwisho, siku za mwisho, rekei tũgĩe na ũũgĩ. Twambararie maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ wĩkaga atĩa? Umaga. Tondũ kũu nĩkuo kwĩna ũteithio witũ. Na tũthiĩ tũkĩregaga na bũrũri witũ, tũthiĩ tũkĩregaga na mĩciĩ itũ, because for sure hizi ni nyakati za mwisho. Tusiwe wajinga, wacheni tuwe na ufahamu, tufunguke, tuelewe, tutembee kama mitume ama tutembee kama wanabii wa zamani. Roho alikuwa juu yao, si ya kwamba kukuanga na opposition. Elijah alisema walete wanabii wote wa Baal na ni wabibi wa Ahabu, na akatii na wakaletwa. Alikuwa na roho kama vile wewe uko na roho, na akasema leo tutajua Mungu wa kweli ni nani. Atatoka wapi yule atasimama hivyo siku ya leo? Akiambiwa ni hivi anasema no, Joe Jehova ni Ngai, no kehera. Lakini wapi? Kwa sababu ya kutokuwa na hekima tunafuata. Na ndio tena kwa kwetu kujawe na watu na wakuja na wajae na watufanyie kile wanafanyanga. Haleluya. Tusikubali. Tusikubali. I will finish with one verse or another one final verse. Verse. Deuteronomy 30:19 inasema nini? 30 verse 19, Deuteronomy. 30 verse 19.
Nĩndeta igũrũ na thĩ gũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ atĩ nĩndaiga o mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo ona wa gĩkuũ, na wa kĩrathimo ona wa kĩrumi.
Ndeta igũrũ na thĩ Yes. Yes. Yes.
Tondũ ũcio thura muoyo nĩgetha ũtũũre muoyo we mwene ona njiarwa ciaku.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩũrakĩenda ũtaũri ũguo? Ũcio nĩ ũrenda ũtaũri ũhoro. Hebu soma kwa Kiswahili.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo.
Nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Na hivyo tore. Wewe jua ni wewe unaambiwa na mimi nijue ni mimi naambiwa siku ya leo. Amen. Because tuko katika siku za mwisho, kwa hivyo we have to make a choice. No nginya ũcagũre. Amen. Na tusiwe kama vile tumeambiwa wamama wajinga kwa sababu ya tamaa zetu na yale unatamani yaafikiane ama unataka kuona, unafuata yale mafundisho unasikia. Tunakimbizana na yale tunaona, tunaambiwa tuende pande hii ili niwe na marafiki, iwe na group, niwe na watu wamenijalilia, ili nifanyiwe hivi. Kwani Mungu hawezi? Muuliza, Mungu hawezi? Lazima uwe na watu wamejaa kwako, wĩra gwakwa nĩ kũraihũrĩte. Does it have to be? Hallelujah. Bwana asifiwe. Nisiamini Mungu, nisikatae yale analetewa, nisikatae yale yako katika siku hizi za mwisho, niyakubali na shingo upande, ili mimi niwe rafiki na watu ama niheshimiwe ama niklapiwe nikipita. No way. Hapo nimefika, nimeshaelewa jambo moja. Te Jehova mwena wako ali tiri ũngĩhota. Bwana asifiwe. Yeye ndio usaidizi wangu, yeye ndio help yangu, yeye ndio nitakimbilia wakati wa shida. Tumeambiwa tuinue macho yetu wapi? Usaidizi wetu unatoka wapi? Haleluya. Wacheni tuwe na hekima, wana wa Bwana. Hizi sio siku za kucheka. Tunaambiwa nini katika Deuteronomy hiyo 19 na Kiswahili 30:19?
Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Deuteronomy 30.
Nazishuhudiza mbingu na nchi
Shuhudisha mbingu na nchi Kwa hivyo mbingu inashuhudia na nchi.
juu yenu hivi leo.
Unajua hata hizi mahuti zinasikia hizi, unaona, unajua ni kiumbe cha Mungu. Na hii teri sinaongeleshangwa na Mungu na inabadilika. Si ametuambia, ameambia bahari isivuke mchanga, na mchanga wa bahari hauvutangi hapo. Ndio Biblia ilituambia ati yeye ndiye aliziamuru zikae hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo anasema mbingu na nchi ameiweka kama shahidi, witness. Kwa hivyo haitakuwa mwingine ataita mbingu. Mbingu nisikia nikisema. Wanjiru nĩamanĩrĩire kanitha. Mnasikia? Waliambiwa Sunday tarehe, what's the date today? 26. 26. Amen. Mbingu ulisikia? Ndio. Dunia mlisikia? Ndio. Ati nimesema nini? Sema mahali na amesema nini? Nimeweka,
Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Nimekuwekea mbele yako nini? Ameniwekea mbele yangu. Sikuhubiri wewe peke yako, hata mimi. Hiyo neno inaninenesha. Ametuwekea mbele yetu nini?
Uzima na mauti.
Uzima na mauti. Life and death. Amen. Haya,
Baraka na laana.
Baraka na laana. Unasikia ameweka mbele yetu? Halo, mwambie mwenzako we unaambiwa ni wewe mbele yako. Amen. Baraka na laana. Ehe.
Basi chagua uzima.
Choice is yours. Anakuambia basi fanya nini? Unaona vile Mungu mzuri? Hakuambii sasa amekuachia sasa akunyamazie, anaendelea bado na kukusingizia. Na ndio tumeamua kuwa na hekima. Ameendelea bado na kukupa kukusingizia, kukuhigia. Macio mothe me mbere yaku, gĩkuũ na muoyo, kĩrathimo na kĩrumi. Leo.
Basi chagua uzima.
Basi chagua uzima. Choose you life. Amen. Therefore, choose life. So choice is yours. Mwambie mwenzako ni wewe uchague. Do you know it's not by force. Hata siwezi chagulia huyu msai. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama itakuwa ni mtoi, unajua bado mtu shika, unaona bado ni mtoi wako. Lakini kumchagulia siwezi. Huyu Buda siwezi mchagulia. Amen. Siwezi. Buda. Siwezi. Ama naweza kuwachagulia. Haleluya. Lakini tukipimwa DNA same. Lakini siwezi chagua for them. Huwezi chagulia hao wako. Na mimi siwezi chagulia Lumsa hata kama amenipenda. Amen. Na mimi siwezi mchagulia. Sema mama ni mimi nimemchuzia, wacha na yeye tu. Mimi nampenda udadii. Hakuna kitu kama hiyo. Amen. Ni Mungu anasema choose you life. Na twira wega mwere ucio cagura muoyo. Mwambie chagua uhai. Kwa hivyo na unajua nawarudia, mbingu nchi zinasikia. Tunaendelea na kuambua aje, ndio ili uwe hai,
Ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Haleluya. Ili uwe hai wewe na uzao wako. So jukumu ni yako. Nyakati hizi ni za mwisho. Nyakati hizi si tamu. Nyakati hizi ni ngumu. Nyakati hizi kuna mambo mengi inaendelea. Nyakati hizi ni mengi yanaendelea sio mazuri. Lakini jukumu ni yako kuchagua. You have a choice to make. Amen. Bwana asifiwe. Yale yasiyo ya Mungu kataa. Yale yasiyo ya Mungu pinga. Because sasa Biblia inatuambia shetani yuko katika mbio. Ni time sina, lakini ningekuwa na time tungediscuss hii jambo mpaka jioni. Nyakati ni za mwisho. Shetani yuko mbio. Akichukua wengi awezavyo. Na nikiona mpaka inashika mahali anashika mpaka anasema sasa kumekuwa na wengine mpaka wanasasa kuleta makabila yao wanaletwa hapa. Ashike wengi awezavyo. Hiyo roho huwa inaenda katika hewa. Na akipata mtu ambaye yuko wazi ataingia na aanze kutawala akiwa ndani yake. Na atakimbia na wengi awezavyo. Because nyakati za mwisho moto uliwekwa kwa sababu yake na manabii wake. Ukiangalia katika Revelation, the lake of fire ilitengenezwa kwa sababu ya yeye na manabii wake na waongo, malaya. Imagine mpaka uongo. Na wale hao ambao wamedanganywa ndio waingie naye huko, hataki kwenda peke yake. Yeye hutaka kushindana na Mungu vile awezavyo. Ma the good thing with our God is he's not a rapist. Woi, chagura muoyo. Wewe na ciana ciaku muture muoyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, tusikubali. Tusikubali kubebwa na wave ambaye inaendelea dakika hii, because truly hizi ni nyakati za mwisho. Sio kutamu hivyo. Haleluya. Sio kutamu hivyo. Si shule, si wapi, wasichana vijana wanachukuana na mtu akiona yule msichana, wengine vile wana behave, wasichana hawa wanataka kubehave hivyo. Huku kwengine kwa God anaona ni kama waste of time, ni ujinga, ni upuzi. Bwana si awabariki na watendee mema tukichagua uhai. Tucagũrei muoyo nigetha tuture muoyo hamwe na rũciaro rwitũ. Bwana na watendee mema, awabariki leo na hata milele. Amen.